Naomba mumruhusu huyo mama, mumruhusu huyo mama. Haya haya, mama njoo. Nasema mumwachie huyo mama aje,
Sitaki. Nampa mheshimiwa, sitaki.
mwachie aje hapa.
Niacheni. Niacheni.
Haya, mumwachie huyo mama asogee hapa.
Niacheni.
Ah, mama sikiliza basi, na wewe nisikilize. Tulia kwanza mama, hebu mwachieni kwanza atulie mama.
Na nauli.
Haya mama, nieleze sasa vizuri. Tulia mama, nieleze vizuri, usiwe na wasiwasi, hawakufanyi chochote.
Mheshimiwa, mimi nina familia ya watoto watatu.
Zungumza tu kwa mtoto wako
Mtoto wangu amelawitiwa
amelawitiwa na nani?
na mtu ana miaka 53.
Ndio.
Tulivyoanza kesi nikawaambia, mbona mnasema mtoto ana miaka 20, mnasema ni mwanamke, wakati mtoto ni mwanaume. Picha hiyo hapo.
Mtoto umekuja naye hapa
Mtoto hawezi kufika, anajinyea. Nimeileta picha hapo, nimelalamika kote, kila sehemu.
mama.
Nimeenda hadi kwa jaji mkuu wa Tanzania, akasema mambo yangu yashughulikie, hawashughulikii. Nimeenda kwa AGP, AGP akampigia simu RPC wa Momba, akasema kwamba huyu mtu hatujamkamata.
Sasa mama, hebu subiri basi. RPC wa hapa yuko wapi? Haya, unaifahamu hiyo kesi? Hebu zungumza hapa.
Hapa sijui
Sogea tu hapo, usiwe na wasiwasi. Eleza RPC.
Ndio afande. Mheshimiwa Rais, kesi inaonekana ni ya mkoa wa Songwe kwa sababu anazungumzia Momba, sio mkoa wa Mbeya.
Ni ya mkoa wa Songwe. Haya, RPC wa Songwe yuko hapa
Hayupo afande, hayupo.
eh?
Ile ni wilaya nyingine.
Mkuu wa mkoa wa Songwe yuko hapa? Hayupo. Haya, sasa mama, nisikilize, unaitwa nani?
Naitwa Swaumu Satima Njeje, sina huduma ya kuhudumia yule mtoto.
Nisikilize basi mama, mimi nauliza kimoja kimoja. Unaitwa nani?
Swaumu Satima Njeje.
Haya, mama Swaumu, nimekusikia. RPC wa Mbeya, mfikishie message huyo RPC wa Songwe, mshughulikie swala hili la mama, mchunguze uchunguzi huu, letee taarifa. Msaidizi yuko wapi? Chukua particular za yule mama zote. Sasa mzipige photocopy mama wa, zote wala, alafu RPC, ninaomba huyu mama mumtunze, msimsumbue kwa lolote. Haya mama, hizi hapa hela nakupa za kumtunzia mtoto. Njoo sogea hapa. Njoo mama, usiogope, panda hapa mama, panda tu mama, na hiyo viatu panda tu mama, vaa viatu vyako, panda. Njoo mshike viatu vyake hapo, kanyaga tu hivyo, panda mama, wala usiogope, njoo. Wewe ni Mtanzania kama Watanzania wengine, usiogope mama. Nakupa hii shilingi milioni 1 ukamtunzie mtoto, halafu ufuatilie mambo yako, Mungu atakusimamia. Haya mama, asante sana. Aman, hamna tatizo mama, hamna tatizo.
Nisaidie na ulinzi mheshimiwa.
Ulinzi wala usiwe na wasiwasi, nimeshamweleza RPC. Utawapa na namba yako na kila kitu. RPC mchukue nani yake, tufuatilie mpaka tupate ukweli wake mpaka mwisho wake.